Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amefanya ziara ya kukagua miradi miwili ya maji inayotekelezwa na wakala wa huduma ya maji vijijini yani RUWASA wilaya Mbarali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 9.4. Katika ziara yake chalamila amepokea taarifa ya mradi wa maji wa Ilongo ambayo imesomwa na Mhandisi Vivian Mndolwa unahusisha ujenzi wa tanki la maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita 150,000 yatakayonufaisha wakazi zaidi ya 4,000 kutoka katika vijiji vya Ilongo, Ilaji na Igalako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi. Mradi unaotekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, unatumia force account. Na muda wa utekelezaji ni miezi 4. Kuanzia tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021 hadi tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021. Makisio ya awali ya kukamilisha mradi ni milioni 846,788,006. Kazi zilizopangwa kutekelezwa: ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita 150,000, kuchimba mitaro, kulaza mabomba na kufukia mtaro wenye urefu wa kilomita 15, ujenzi wa vituo 36 na ujenzi wa chemba 52. Ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji ambalo ni hili hapa liko 50%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha ambazo zimetekeleza mpaka sasa hivi zilizotumika ni thamani ya shilingi 92 milioni. Ila fedha zilizopokelewa ni milioni 70 na kiasi cha fedha zilizotumika ni milioni 58. Kwa hiyo kiasi ambacho cha fedha kinadaiwa ili mradi uweze kukamilika ni milioni 776,788,006.
Baada ya kukagua na kupata taarifa ya mradi huo wa maji wa Ilongo, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya amewataka wataalam kujenga tanki hilo kwa ubora ili kuepusha majanga kwa watumiaji, huku akisisitiza kuwapa elimu wanakijiji juu ya utunzaji wa vifaa.
Sasa ni kuhakikisha kwamba matanki haya yanajengwa kwa ubora ili mwisho wa siku sasa hapa tuna historia hapa, nadhani unalifahamu bwawa letu la Lwanyo ambavyo lilijengwa kifisadi na mpaka sasa bado linaleta historia, linaleta jambo kubwa sana ambalo sitofahamu. Kwa sababu hapa mlikitunza maji hili alafu bahati mbaya likabomoka, maana kuta create disaster huko chini. Kwa hiyo ni muhimu sana haya ubora uwe wa kiasi cha juu sana. Nafikiri kulinda vifaa vyetu, lakini pamoja na kuhakikisha watumiaji wanakuwa empowered ili kutunza na kuwa sehemu ya miradi. Wale watumiaji wa maji wa jamii, kuhakikisha kwamba mradi wa maji unakuwa ni mali yao, ili mwisho wa siku mabomba haya yaweze kutunzwa, lakini na vifaa vingine kabisa viweze kutunzwa. Na zaidi pengine kuna sehemu zingine tumekwenda wameiba pump mpaka pump. Ndio, wameiba mpaka pump. Sasa kama mtu anaiba pump kwa ajili ya kupump maji ambayo yanahudumia jamii, maana huyu anakuwa na matatizo makubwa. Na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais amepeleka nguvu nyingi sana sasa kwenye huduma ya maji kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyobaki. Kwamba sasa ni muhimu maji yakafika sasa kwa watu wake vizuri, ili waweze sasa kutatua mambo mengine na sio kuhangaika tena na shughuli za utafutaji wa maji.
Mradi wa pili kutembelea Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ni mradi wa Luduga Mawindi ulioanza kutekelezwa mwaka 2015 utakaonufaisha wakazi zaidi ya 17,000 wa vijiji vya Ipwani, Matemela, Mkandami, Manienga, Itipingi na Kangaga.
Mpaka sasa hivi zimeshatandazwa kilomita 42 kama nilivyosema awali, afu kuna chanzo kimeshajengwa na tenki hili ndio tumeanza nalo kujenga, limefikia hatua hii na limeanza kujengwa tarehe 3 mwezi huu uliopita, mwezi huu tulionao sasa hivi, na tumepanga mpaka tarehe 10 kama tulivyotoka kule Ilongo, na lenyewe leo limeshakamilika. Likishakamilika kuna kijiji kiko kinaitwa Kangaga, nataka lipeleke maji kwenye hicho kijiji.
Ambacho ni kiko Mbeya, kiko Njombe.
Kiko Mbeya, kiko hapa chini, ukisimama utakiona hapa.
Maana kata Mawindi.
Kata ya Mawindi. Kwa hiyo tukishamaliza tutapeleka maji hapa. Na mpaka sasa hivi tumesha oda bomba za kupeleka maji kwenye hicho kijiji na maandalizi ya ujenzi wa vituo umeshaanza. Kuna vituo 12 tutajenga Kangaga.
Kijiji cha mtaona kwamba huku kuna Wanging'ombe, huku kuna Mawindi, huku kuna Ipwani, ambapo tunapata Mufindi, tunapata Njombe, tunapata Mbeya. Kwa hiyo ndio maana mnakuta mradi huu umeanzia Njombe, lakini unatiririkia kuelekea katika vijiji vya Mbeya. Na Mawindi ni miongoni pia mwa kata ambayo kwa sasa lazima ifaidike pia na miradi hii ya maji, na hasa hii vijiji vingine vitano ambavyo vimebaki, kuhakikisha kwamba mradi unafika kwenye vile vijiji. Mtakumbuka kwamba mwaka jana mwanzoni tumefungua shule ya pale Mawindi ya form 5, Na 6, na tunapokea wanafunzi kutoka mbali na tumeleta pia masomo ya sayansi. Changamoto pia kubwa iliyoko pale ni maji. Nadhani mnakumbuka hili vizuri. Kwa hiyo ni kwamba miradi kama hii, na kwa sababu hapa kila nikiangalia naona kabisa pale Kangaga, manake ni kwamba kufika pale kwenye kile kijiji moja kwa moja, manake ni kwamba maji yatakwenda kwa gravity, yatakwenda kwa mtiririko. Kwa hiyo manake ni maombi yetu kwamba fedha ziendelee kufika ili pia wananchi kwenye vijiji vingine waweze kupata huduma hii ya maji.
Nao baadhi ya wanufaika wa mradi huu wa maji wa Luduga Mawindi wakapata wasaa wa kueleza matumaini yao kwa serikali.
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Kangaga. Nashukuru sana mheshimiwa kwa ujio wako kwenye kijiji chetu kwa ajili ya kuja kuangalia mradi ambao upo hapa. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa ajili ya kututekelezea masuala ya maji haya. Si kwetu ilikuwa kama ndoto kwa kweli, kwa imekuwa kama ni neema. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunakukaribisha na wewe, tunashukuru sana.
Wamepanga ndoo toka hapa hadi kule, inabidi usubirie foleni hadi saa 7 ile nafika, ndo mtu unafanikiwa kufika kwenye foleni yako, unachota maji ndo unaanza kurudi nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru sana, mbarikiwe. Naitwa Flora Kwea.
Honolina Yona Kaduma. Yaani hapa tulikuwa tunateseka maji, tukienda mtoni tunafukua, yaani hadi mashimo mtu huonekane. Pili, ukienda ile saa 12 ile kurudi sasa huko mtoni mpaka saa 6 saa 7, umeacha familia nyumbani zinasubiria maji. Mifugo tena ng'ombe hizi tumefuga nazo tunahangaika nazo, yaani unachotea bakuli mpaka ujaze kwenye mtumbwi ili ng'ombe zipate kunywa. Tulikuwa tunahangaika sana, yaani serikali kufikia kipimo hiki tunashukuru sana tena, Mungu awabariki.